Toshi, hebu niambie, una uhakika?
Yaani kamanda. Kamanda narudia tena mara tatu kamanda. Mimi ni raia mwema. Elewa Kiswahili. Mimi ni nani? Ni raia mwema.
Raia mwema. Yeah.
Yule mama anakwambia 10%. 10%.
Yeah.
Yule mama anafuga panya.
Kwa sababu unajua serikali, ngoja nikwambie, serikali imetoa maagizo kabisa. Kabisa. Panya watu wakamatwe na wafugaji pia wakamatwe wote. Umeelewa? Umeelewa? Kwa hiyo kama una uhakika sasa sikiliza, mimi hapa nimekuja niko mwenyewe lakini siko vibaya. Kazi ninayo na nimejipanga. Sasa cha kufanya, sawa, jifanye kama askari. Unaelewa vizuri? Wewe jifanye kama askari. Sawa?
Kama kamanda mwezi Yose.
Kama kitu kama hiyo. Kaa kama kamanda, sawa, ili unisaidie. Kitokea lolote unaweza kunisaidia, sawa? Haki watoto washenzi sana panya road hapa.
Yaani nawachukia.
Twende. Twende. Twende, si huku?
Nyumba ile sana.
Twende. Yes. Njoo.
Yo.
Ah, subiri basi. Wewe unakaa humu ndani? Unakaa humu ndani?
Bosi nauliza.
Ukae humu ndani? Hapo endelea shughuli zako.
Kwani vipi wazee?
Vipi nini?
Mnatuletea michongo gani? Yaani mnakuja tu mnakuja kuja tu bila taarifa.
Unajiamini wewe? Unajiamini wewe? Unajiamini? Unajiamini wewe?
Unaelewa ujinga gani wewe?
Unaleta michongo hiyo?
Wewe.
Unaleta michongo hiyo?
Subiri, wewe, subiri, wewe.
Ha?
Kumbe amnijui sio?
Wewe.
Wewe.
Watu wafanya nini?
Mjinga nini wewe?
Yo.
Njoo. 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 Wewe nani kwenye nyumba? Wewe nani?
Sogea unapoitwa.
Hapo panatosha. Wewe nani kwenye nyumba? Wewe ndo mama nyumba hii, si ndio? Wewe ndo mama nyumba hii, si ndio?
Mimi ndo mama mwenye nyumba.
Ndo mama Dame. Taarifa zako tunazo, zimetufikia pale kituoni kwetu. Sasa uko chini ya ulinzi. Na kuarrest na nakukamata, nataka wewe na panya wako wote ni wakamate, kwa sababu taarifa ambazo tunazo kule ofisini kwamba wewe mama unafuga panya. Na unafuga panya kwa sababu unazozijua wewe na kwa faida za kwako wewe. Sasa tuambie, kwa nini unafuga panya? Tutakuelezea ofisini, sawa? Umeelewa vizuri?
Mimi nafuga panya mimi?
Ufuge panya mama?
Hapana, mimi sifugi panya.
Wewe ufugi panya wewe.
Panya. Mimi sifugi panya. Mimi hao panya wameingia wenyewe kibahati mbaya. Tena alikuwa panya mmoja nikajaribu kumweka sumu hajafa. Mwisho siku wamezaliana, lakini mimi sifugi panya. Nani kamanda, sifugi panya kabisa.
Wewe mama, acha kuchezea akili zetu, sawa? Usichezee akili zetu. Niambie, kwa nini unafanya biashara ya kufuga panya rodi? Unajua kabisa kwamba ni kinyume na sheria. Unajua kabisa serikali mambo hayataki. Unajua watu wanaumiza watu, wanatesa watu, wanaua watu. Au unajua kwa nini unafanya biashara kama hiyo?
Mimi sifugi panya.
Sasa kama wewe wafugi, kwa nini unatoa taarifa polisi? Jamani, mimi kwangu ameingia panya rodi, wananisumbua. Kwa nini usingesema? Watu wanaumia kila siku, watu wanakabwa kila siku kwa sababu ujinga wako.
Panya rodi?
Kwa nini usingetoa taarifa polisi kwamba bwana kwangu ameingia panya rodi, wanakaa kwangu, wanakula kwako, wanakaa kwako, si ndio?
Nani? Kamanda, ngoja nikwambie. Mimi sifugi panya rodi. Panya rodi hao mimi nawasikia tu kwenye vyombo vya habari wanawatangaza, wanaumiza watu. Mimi panya ambao wapo ndani kwangu ni hao panya wanyama wanakula kula na nini nguo.
Wewe mama unasemaje wewe? Wewe mama, hebu acha kunichanganya. Hebu usinivuruge. Mama, mimi nimeshaua, usinivuruge unajua. Nimeshaua, usinivuruge. Niambie, nazungumzia panya road, achana panya wa kawaida. Bwana panya wa kawaida wa kawaida. Panya road, wewe ufugi panya road wewe?
Haki ya Mungu na mchangana hapa.
Eh.
Mimi na hapa, mimi sifugi panya rodi. Panya na panya sifugi. Yaani wameingia tu wenyewe panya ndani kwangu na sasa hivi wameshatoka kwenye darini mpaka kwenye makochi. Wanakula makochi hatari.
Toshi, toshi.
Kamanda. Mara kwanza kamanda, mara pili kamanda, mara tatu. Kamanda, nilikueleza kabisa bado mapema kwamba kuna mama mmoja yuko pale Sanawari anafuga panya.
Ndio, anafuga panya uliniambia na ukaniambia kabisa beba mabomu, beba bunduki, beba magari, beba kila kitu tukamisha ile nyumba.
Nisikilize.
Sio ulivyoniambia?
Kamanda, ulininukuu vibaya, kumbuka. Nilikwambia anafuga panya wa ndani, sio panya rodi, ni panya wa ndani. Naomba kamanda unielewe. Sawa? Sijakwambia panya rodi, kumbuka sijakwambia panya rodi kamanda. Nimekwambia yule mama anafuga panya lakini sio panya rodi. Yeah. No discussion, no answer. Au panya rodi wa kwako. Sijui umeelewa vibaya. Au panya rodi ni wa kwako. Kwanza muda kwenda kumchukua mtoto shule huko. Nalo.
Nimeua ujue. Mimi nimeua ujue.